Trilioni za bakteria, virusi na kuvu huishi juu au ndani yetu, na kudumisha uhusiano mzuri na usawa nao ni kwa faida yetu. Pamoja, wanaunda microbiome ya utumbo, mazingira tajiri ambayo hufanya kazi mbalimbali katika miili yetu. Bakteria walio tumboni mwetu wanaweza kuvunja chakula ambacho mwili hauwezi kuvunja, kuzalisha virutubisho muhimu, kudhibiti mfumo wa kinga maradhi, kinga dhidi ya vijidudu hatari. Bado hatuna hakika ni bakteria gani wazuri ambao utumbo thabiti unahitaji, lakini tunajua kuwa ni muhimu kwa microbiome yenye afya kuwa na aina mbalimbali za bakteria. Sababu nyingi huathiri microbiome zetu, ikiwemo mazingira yetu, dawa kama vile antibiotiki, na hata ikiwa tulizaa kwa upasuaji au la. Chakula pia kinaibuka kama mojawapo ya mambo muhimu yanayoathiri afya ya matumbo yetu. Na ingawa hatuwezi kudhibiti mambo haya yote, tunaweza kudhibiti usawa wa vijidudu wetu kwa kuzingatia kile tunachokula. Nyuzi za lishe kutoka kwa vyakula kama matunda, mboga, njugu, mikunde na nafaka isiyokobolewa ni mafuta bora kwa bakteria wa utumbo. Wakati bakteria hutengeneza nyuzi, wanazalisha asidi fupi ya mafuta ambayo inalisha kizuizi cha utumbo, kuboresha kazi ya kinga na zinaweza kusaidia kuzuia uvimbe ambako hupunguza hatari ya saratani. Na kadri unavyokula nyuzi zaidi, ndivyo bakteria wanaosaga nyuzi wanavyoongezeka utumboni mwako. Katika utafiti wa hivi karibuni, wanasayansi walibadili vyakula vya kawaida vya nyuzi nyingi vya kikundi cha Afrika Kusini wa vijijini na lishe nzito ya nyama ya mafuta mengi ya kikundi cha Waafrika wa Marekani. Baada ya wiki mbili tu kwenye lishe yenye mafuta mengi, nyuzi kidogo ya mtindo wa Magharibi, kundi hili la Waafrika wa vijijini lilionyesha kuongezeka kwa uvimbe wa koloni pamoja na kupungua kwa butyrate. Hiyo ni asidi mfupi ya mafuta inayofikiriwa kupunguza hatari ya saratani ya koloni. Wakati huo huo, kundi lililobadilisha lishe yao kuwa ya nyuzi na mafuta kidogo lilikuwa na matokeo kinyume chake. Kwa hivyo, nini kinaenda vibaya na bakteria wa utumbo wakati tunakula vyakula vilivyosindikwa kwa nyuzi ndogo? Nyuzi kidogo inamaanisha nishati kidogo kwa bakteria wa utumbo, kimsingi ni kuwafanya wafe kwa njaa. Hii inasababisha utofauti mdogo na bakteria kuwa na njaa. Kimsingi, wengine wanaweza hata kuanza kula ukuta wa tumbo. Tunajua pia kuwa aina fulani ya vyakula vinaweza kuathiri bakteria wa utumbo. Katika utafiti mmoja wa hivi karibuni wa microbiome, wanasayansi waligundua kuwa matunda, mboga, chai, kahawa, divai nyekundu na chokoleti nyeusi zilihusiana na kuongezeka kwa utofauti wa bakteria. Vyakula hivi vina polifenoli ambazo ni misombo ya antioksidanti yanayotokea kwa asili. Kwa upande mwingine, vyakula vyenye mafuta mengi ya maziwa kama maziwa halisi na soda zenye sukari zilihusiana na uanuwai kupungua. Jinsi chakula kinavyoandaliwa pia ni muhimu. Vyakula safi vilivyosindikwa kidogo kwa ujumla vina nyuzi zaidi na hutoa nishati bora. Kwa hivyo, mboga zilizopikwa kwa mvuke kidogo, kuokwa au mboga mbichi kawaida zina faida zaidi kuliko zilizokaangwa. Pia kuna njia za kuandaa chakula ambazo zinaweza kuingiza bakteria wazuri, pia zinazojulikana kama probiotiki, kwenye utumbo lako. Vyakula vya kuchachushwa vimejaa bakteria wazuri kama Lactobacillus na Bifidobacteria. Awali ilitumika kama njia ya kuhifadhi vyakula kabla ya uvumbuzi wa jokofu. Uchachushaji bado ni utaratibu wa jadi kote ulimwenguni. Vyakula kama kimchi, sauerkraut, tempe na kombucha hutoa aina mbalimbali ya nguvu kwa lishe yetu. Mtindi ni chakula kingine kilichochachushwa ambacho kinaweza kuingiza bakteria wazuri katika matumbo yetu. Hiyo haimaanishi kuwa mtindi wote ni mzuri kwetu. Mtindi wenye sukari nyingi na bakteria wachache hauwezi kusaidia. Hii ni miongozo ya jumla tu. Utafiti zaidi unahitajika kabla kuelewa kikamilifu jinsi vyakula vyovyote hivi vinavyoingiliana na microbiome zetu. Tunaona uhusiano mzuri, lakini mambo ya ndani ya utumbo wetu ni maeneo magumu ya kufanya uchunguzi wa moja kwa moja. Kwa mfano, hatujui kwa sasa ikiwa vyakula hivi vinawajibika moja kwa moja kwa mabadiliko katika utofauti au ikiwa kuna kitu ngumu zaidi kinatokea. Ingawa ndio tunaanza kuchunguza eneo kubwa katika matumbo yetu, tayari tuna ufahamu wa jinsi microbiome zetu ni muhimu kwa afya ya utumbo. Habari kubwa ni tuna nguvu ya kuchochea bakteria katika matumbo yetu. Jaza nyuzi, vyakula safi na vilivyochachushwa, na unaweza kuamini utumbo wako kukuweka kuwa na nguvu. Je, umewahi kuhisi kama hujui vya kutosha kuhusu mwili wako mwenyewe?
Jisajili kwa channel hii ili uweze kupata maelezo kuhusu kila kitu kuanzia upara hadi ukuaji wa misuli hadi kwa nini tuna nywele katika sehemu mbalimbali. Endelea kufuatilia na uwe na hamu ya kujua.